Tunajifunza habari ya kumshukuru Mungu kama tunavyoona kwenye bango letu hapo kwamba tarehe 6 ya mwezi wa 7 sisi wote hapa tutamshukuru Mungu, tutamletea Mungu sadaka zetu za shukrani. Na mimi nataka nipite katika ujumbe huu ambao somo hili lipo katika maeneo matatu makubwa ambayo kila eneo ni ibada, ni ibada kamili. Yaani lazima nifundishe kwenye ibada ndio naweza nikalimaliza. Lakini leo nimekuja na sehemu ya kwanza hili somo, na hii sehemu ya kwanza tutafunza katika maeneo mawili ambayo shukrani ni nini, lakini nguvu ya shukrani madhabahuni kwa Mungu. Shukrani ni nini, lakini nguvu ya shukrani madhabahuni kwa Mungu. Na sehemu ya kwanza ya ujumbe wetu pia tutakuwa kama na vipengele vitatu ambavyo tutatazama kwa haraka haraka na tutaendelea. Tuanze na kuangalia nini maana ya shukrani. Kumshukuru Mungu ni nini? Kumshukuru Mungu ni kitendo cha kusema ama kufanya jambo linaloonyesha kujali ulichotendewa au kuonyesha thamani ya kile ulichofanyiwa na yule aliyekufanyia. Kumshukuru Mungu ni kitendo cha kuonyesha, ni kitendo cha kusema ama jambo ambalo linaonyesha kujali, lakini pia linaonyesha kuthamini kile ambacho umetendewa na yule ambaye amekutendea. Kwa hiyo inaweza ikawa ni maneno ukasema, ukamwambia mtu asante kwa kile ambacho mtu amekutendea. Ni kitendo cha kutamka tu asante. Na katika kutamka huko asante, katika kutamka huko asante kwa yule ambaye umemwambia asante, anaona kujali katika maneno yako utakayomwambia, anaona kuthamini kile ambacho amekutendea na umemwambia asante. Au inaweza kawa ni kitendo cha jambo, ukafanya jambo kwa mtu ambaye amekutendea. Kwa mfano, kama kuna mtu alikuwa anatafuta kazi, mtu akamuunganisha sehemu akapata kazi. Alipopata kazi, kuna watu wanafanya mambo kama hayo. Mtu anaona kabisa, mimi nilivyohangaika hivi, amenisaidia huyu, mimi mshahara wangu wote wa kwanza nampa huyu, akampa pengine mshahara wake wa kwanza wa ile. Kwa hiyo ni kitendo cha kuonyesha kuthamini, ni kitendo cha kuonyesha kujali kwa kile ambacho yule mtu amekutendea, kitendo cha kuonyesha kujali. Tukiangalia katika maandiko matakatifu kwenye Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 17 ile aya ya 12 hadi aya ile ya 19. Luka Mtakatifu sura ile ya 17 aya ya 12 hadi ile aya ya 19. Aya ya 12 inasema kwamba na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na ikawa walipokuwa wakienda walipona. Walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akashukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Watu hawa 10 walikuwa wanahitaji kuponywa, wanahitaji kuponywa na ile shida, ukoma ambao ulikuwa unawasumbua. Sasa walipomwona Yesu kwa mbali, wakaomba, wakamuita, Ee Yesu mwana wa Daudi, turehemu. Na Yesu alipofika mahali pale akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, nendeni kwa watumishi mkajionyeshe. Wakaenda, yani kama vile walikutana na Yesu labda maeneo fulani, labda hapo mbele kidogo hapo, Alafu Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakaja hapa kwa kuhani. Walipofika mahali hapa, wakati wanakuja wanajiona kabisa wamefanyaje, ukoma haupo. Sasa walipokuwa wametoka pengine pale madhabahuni wanaenda zao, anasema wengine walipokuwa wanaona shida yao imeisha, wakaendelea na maisha yao wengine wale 9. Mmoja akarudi akaanguka kifudifudi Akashukuru. Yesu akasema ya kwamba hawakuponywa hawa wote, hawa kenda wa wapi? Mbona amekuja huyu mmoja tu kumpa Mungu utukufu, kumtukuza Mungu kwa kila alichotendewa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mmoja alitambua thamani ya kile ambacho alitendewa. Huyu mmoja halijali kile ambacho Mungu amefanya kwake. Aliona kabisa kama Mungu asingefanya maisha yake ingekuwa wapi? Ni Mungu tu amefanya, hana namna nyingine yoyote zaidi ya kurudi kwa Mungu na kumtukuza na kumshukuru. Akarudi akashukuru, akasema asante, akagaragara, akaanguka, akampa Mungu utukufu. Na alipoona ile imani akasema, mwanangu, nenda, umepona, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako imekuponya. Sasa jiulize wale wengine, si wamesema walipoona kwamba ametakasika, maana yake si wamepona? Amen. Amen. Walipoona kwamba ametakasika, mwingine akaondoka, huyu akarudi. Huyu akarudi. Nini kinachojifunza mahali hapo? Ni kwamba Mungu hajawahi kushindwa kufanya jambo kwa mtu. Mungu hajawahi kushindwa kuponya mtu. Mungu hajawahi kushindwa kusaidia mtu. Hajawahi kushindwa. Na ameshaachilia msaada. Na ameshaachilia uponyaji. Upo. Lakini pale ambapo uponyaji, mahitaji yako yote Mungu kashaachilia. Lakini mahali ambapo tunashindwa kuthamini ya kwamba maisha yetu hivi tulivyo ni Mungu ametufanya, ametutoa mwezi wa kwanza, ametufikisha mwezi wa saba, yeye mwenyewe kwa mkono wake ulionyosha. Pale tunaposhindwa kuthamini vile ambavyo Mungu ameshaachilia, havitokei kwenye macho, vinabaki kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa? Unanielewa? Havitokei. Wale wengine walipona wale, lakini uponyaji wao ulikuwa hujadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Huyu hapa aliporudi akamtukuza Mungu. Yesu anasema imani yako imekuponya, akaondoka. Maana yake uponyaji wake ukadhihirika sasa wazi wazi. Kwa sababu gani? Alijali, alithamini. Mungu hajashindwa kutushindia vita na majaribu na matatizo, ameshatushindia. Kwa nini tunapitia? Kwa nini tunahangaika tena? Tumeshindwa kuthamini, tumeshindwa kujali kwamba Mungu ametutendea, amefanya, anasikia maombi, miujiza yake nakwambia haiwezi kuelezeka, ameshaiachilia, hatuioni kwa sababu tumeshindwa kujali. Amen. Ili umshukuru Mungu sawasawa, unahitaji kuwa na imani. Unahitaji kuwa na imani. Unahitaji imani yako ikusukume kwamba sio mimi ninayoishi. Hata Paulo alisema kwenye nyaraka zake kwamba sio mimi ninayoishi, ila ni Kristo anaishi ndani yangu. Uhai uliokuwa nao, pumzi uliokuwa nayo, uhai uliokuwa nao, sikiliza nikwambie, ni Yesu anaishi ndani yako, ni Mungu anaishi ndani yako, sio wewe. Nguvu ulizokuwa nazo ni Mungu aliyeziwekeza ndani yako, aliye ndani yako, sio wewe. Kama ni Mungu, lazima uamini na utambue na uthamini na ujali kwamba ni Mungu ananifanyia. Ukiwa na hiyo hali, utamshukuru Mungu, hautakosa cha kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Si unatambua, si unaamini kwamba si mimi, ni Mungu. Amen.